Tuko siku madini.
Ama tupite na hapa.
Cheki, moja si hapa.
Haya, endeni kwa ndani, endeni kwa ndani.
Ah, sawa.
Ama tuanze ta.
Jioni.
Safi. Ah ah. Mbona nini nataka kujua nini kwani wewe?
Nataka kujuana
Ili
Kujuana kwa nijue.
sasa nataka unijue mimi, kwani mimi ninakulisha na ama nataka unijue ili weje? Nitakusaidia na wapi mimi?
Sina haja msaada wako, lakini kujua ni muhimu.
Wanijua?
Kukujua ni muhimu.
Naitwa Fantoni, una lingine?
Kutoka
Natoka huko kwetu.
kwenu.
Eh?
Sasa mimi na kwetu.
Asante.
Kwenu ni wapi?
Ni huko wapi? Mm?
Mbona dharau mrembo hivi?
Ati dharau. Wataka nikupe heshima na kuhitaji na kujua. Tulizaliwa sote.
Unijue, lakini tunaweza juana kwa sasa unijue.
Najua kwenu. Ah, sina haja ujue kwetu na mimi sina haja kujua kwenu.
Sina tantarira kweli yani.
Umesikia? Eh, ninazo.
Eh, ziko wapi?
Eh, ziko huko wapi?
Hebu nionyeshe uko wapi?
Asante.
Asante ndo.
Hiyo nini? Mm?
Nifikirie.
Wacha nitakufikiria.
Utanitafuta mwenyewe.
Mimi nimfikirie mtu kama wewe.
Utanitafuta mwenyewe.
Nani mwanzo?
Wewe, wewe.
Mimi labda wewe ndo ngurure wende.
Eh.
Bye bye avanti ya nzuri sana chukua.
Hmm. Yule mvulana mwenye mbali nitongoza juzi. Alikuwa na maneno matamu. Lakini mimi basi najifanya kiburi. Afu ionekana mwenye pesa pesa hivi. Ngoja niende ngalikubali nilifuje pesa. Afu ndo atajua kwa mimi basi ndo Fantoni aka Kidali. Atanijua. Chani.
Msanii hapa. Yako naye. Ana naye. Action.
Poa. Mm.
Fika juzi.
Nzuri tatizo ni kwako.
Nashukuru Mungu niko fit.
Asante.
Sana mbiaje?
Kuhusu nini?
Kwa juzi ulikuwa nimekukosa nini?
Nimesahau, sijui kama unaweza kunikumbusha kidogo.
Unajua wakati wote nakusahau nyenye, nataka tuanze tena.
Sasa mimi wajua nilikuwa niko busy alafu nilikuwa kuna kitu kimenikwaza. Sasa ndo maana nikakujibu vile juzi. Kwanza pole.
Mm.
Eh.
Naweza kufikiria.
Eh, ni hivyo.
Sasa cheki kusema kweli yani. Wajua kusema ule kweli. Ugeni wa maneno yangu sio kama hujawasikia. Lakini ugeni ni kwamba utasikia kutoka kwangu. Kweli mimi nimekupenda.
Hivyo uko serious ama?
Natamani sana kwa mpenzi wangu.
Uko serious?
Niko serious.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Mbona umenipenda basi?
Mimi kupenda muonekano wako venye uko, venye tembea tembea hivi eh?
Ndio umependa eh?
Maringo, nakupenda sana yani.
Niambie kitu chengine chenye ambacho mimi mwenyewe ukiniambia hata sikia raha.
Nisikie raha.
Eh?
Natamani sana yani niwe na wewe, natamani kutembea out, tembea tembea hivi. Eh. Tembea tembea kutembea out huko mabichi na nini. Na vitu vingi. Ikiwa hata kwa familia yani uzalie watoto. Bro, mambo shwari?
Poa vipi? Fresh.
Feti kabisa umepotea kweli yani.
Ah, niko bro.
Au sio?
Eh.
Kuja kutambulisha bro, kuna leo na leo na kesho muona wewe?
Kesho. Eh.
Basi ni mpenzi wangu mwenyewe yani. Napanga kufunga ndoa naye yani.
Na anaitwa nani wewe mwenyewe?
Asimuulize sio muona shemeji yako huyo.
Ah, muulize wewe kwa sababu wewe ndio msini wako wewe.
Au sio?
Eh.
Baby, hebu tambulishe basi.
Mambo.
Poa mambo.
Poa.
Safi.
Mimi naitwa Fantoni.
Fantoni.
Mm.
Ah, jina zuri makini lakini pia mimi ningependa kunijua ama.
Asante. Eh.
Mimi naitwa Jamal P African Boy na ni musician.
Asante.
Poa. Inakuwa poa. Mbona juzi nakutafuta sijakuona mwana.
Eh, nilikuwa nipo busy mwanangu.
Mzee gani ndugu yangu?
Ah, unajua mambo ya mjini sasa.
Sasa unajua nini shi? Unajua nakutafuta nini mwanangu? Unajua kuhusu yule mwana.
Kuhusu yule mwana.
Eh.
Na ulikuwa unasemaje?
Yule mwana mimi sijaonana naye pale.
Ah.
Adaishaje basi? Ataka kuonana na wewe mwenyewe.
Oh.
Eh.
Sasa lazima akuone kama muda gani?
Sasa ni wewe ndo niambie, Siku nitakuwa free niende niwaambie kule mjue mtaonana wapi sasa.
Kama leo.
Leo fresh, mimi hata ningetoka hapa sasa nimzukie kule alafu mambo yawe fresh.
Sasa.
Sio? Baridi.
Ningekuchukua brother yako. Sasa ungekuja kumchukua nyumbani basi tena ningekuja kwa brother yako.
Sauti. Kwenda kumwamini
Wewe uliniahidi kuwa utanitoa, utanipeleka mahali fulani pazuri, basi unipeleka kwa brother yako.
Uko juu kwa brother yangu mwanzo, basi mengine baadaye. Sasa leo mimi sasa siwezi kudanganya.
Ndio maana nakupenda mimi.
Asante sana.
Wewe si best.
Twende karibu.
Ningesongea tayari hapo karibu lakini
Mgeni umehamia huku ama
Nikimaanisha kuwa mimi si mkaaji wa huku.
na umehamia huku kabisa ama umefanya kuja salimia?
Ah, Yani ile siku mbili siku tatu mimi
ndo hapa.
Ndio hapo tumefika. Ah, brother.
Ah, jamaa.
Eh, nakuona uko huko. Mambo vipi?
Fresh.
Mambo shwari kabisa.
Kuli kabisa.
Ah, vipi bro? Umepotea brother.
Ah, ni kuhustle bana.
Ah.
Ni kuhustle.
Kama hebu tembeleana ama muhimu bro.
Ah, siwajua hapa mimi nisipofungua hapa bana. Siwajua wateja hapa nisipofungua mimi.
Ah, siku moja za moja acha nifunge leo nitembelee bro pale mahali fulani.
Ah, nitakuja usijali, mimi niko.
Nakuona mwenyewe fanya mambo ya muhimu.
Ah. Ay, una apiga mbona simuelewi?
Yasumbua.
Yasumbua bana.
Unajua sisi mwenyewe sasa ingia kama ndege.
Oh, vipi jamaa?
Ah, mambo shwari.
Poa.
Au sio? Karibu keti bro. Karibu keti.
Yaani mtu utasema basi hajui kuwa niko kazini, apiga simu sasa hivi.
Nataka kuelewa kwa jamaa wanataka
Ni pesa kitambo lakini sasa hivyo hivyo.
Ngoja ngoja mwanzo. Mbele nyanya nyumbani.
Ah, kitambo. Yaani lini kabisa siku.
Ah, we bro, fanya haraka bana mimi.
Au sijali niko.
Uswaze na pesa na kitambo sana sasa lazima sorosoze eh.
Ah, lakini ni kazini na hizo story. Nimekwambia bro.
Au sijali mimi usiwaelewa mimi kinyoa watu hapa.
Au si?
Na bro naona umekuwa fundi kweli.
Ah, mumalizi.
Umekuwa fundi.
Ni basi nikiamua, nimeamua bana.
Unajua yenyewe ni muhimu bro. Unajua maisha siku hizi wanaume ni kwa hustle.
Lazima tu hustle kidogo tuonyeshe kuwa basi twaweza. Lakini bila hivyo. Ah.
Sasa unajua bro nini? Unajua mimi mwenyewe si mkaji sana. Walikuwa napita pita sasa kasa mjua shemeji yako kiasi hapo alafu. Unajua kuna leo na kesho bro, zamana njiani alafu sio wanaume bana. Kama shemeji yako. Sasa muuliza nikajua na wenyewe.
Ah, bro, kwa hivyo unataka kuniambia ni shemeji huyu?
Simuulize mwenyewe basi uamini.
Ngoja kiasi. Ah, subiri kidogo tu. Subiri kidogo.
Ah, nicheleweshe.
Nipe dakika tu mbili. Okay, sawa. Sasa nikuite shemegi ama ni kwa msimu?
No, sina. Nitasikia raha sana ukiniita shemeji yako.
Wow. Ni shemegi, utakuwa kwenye familia yetu.
Ya, ndio. Siku kidogo zijazo tu mimi nitakuwa wahalali kabisa wa ndugu yako.
Sawa. Ah, na jina nikuiteje?
Naitwa Fantoni.
Wow, na uko na jina zuri wallahi.
Asante.
Sawa, mimi naitwa Nilo, jina la mtaani. Huku ukija mtaani ukiniulizia Nilo ni hapa, waliletwa hapa, lakini jina la nyumbani huku wananijua sana kama Juma.
Okay.
Yeah. Ukiulizia Nilo, Juma wajui sana, lakini ukiulizia Nilo waletwa hapa ama waletwa nyumbani. Mimi basi ndo bradhangu.
Namuona yeye mmefanana.
Kama nisingezaliwa mimi, huyu basi naye asingezaliwa.
Ah, bro chotani bwana.
Nini? Sina kwambia ukweli.
Ona utani mwingi wewe.
Ni ukweli. Eh?
Lakini basi
Huu ni mdogo wangu, nilipozaliwa mimi ndo akazaliwa.
ngoja bwana, kuna mchekechekesha sana huyo mambo yake sana.
Mimi yoyote waweza kuja hapa tukapiga story. At least tuwe tuna mazoea nayo. Sawa? Wewe usijali, mimi niko hapa, bra, bro.
Yeah, sawa.
Ah, babu. Kuna gari ya ningoja, kuna gari ya
Tulia. Tuamaliza, hata tushamaliza. Ngoja nisubiri tu kiasi.
Acha
Tena hapo ele hapo kando kuna mtu ataka kunyolewa.
Ah, huyu hana shida.
Sasa nashangaa stories hizo stories za nyumbani.
Niko. Usijali, usijali bro, samahani. Oh bro, ona acha tumalizane, umalizie huyu mteja tu.
Utaona kama nitakupa pesa yako.
Namuona laumu sana. Sasa cheki bro, tutaongea nyumbani hata usiwaze. Lakini fanya siku mtembelee nyanya, unajua ni kitambo sana.
Full. Ah, nitamtembelea wala hata usijali, usijali. Mi wajua niko.
Ah.
Shemeji.
Ah, poa.
Tutaonana. Mimi basi niko hapa.
Huyu basi ndo shemeji yako kabisa wewe.
Lakini mbona kama siamini? Ah, bro.
Ucheki, utaamini bro, sasa mimi nyumbani. Utaamini kwamba ndo shemeji yako.
Fresh, mimi acha nimalizie malizie huyu hapa, aondoke haraka eh.
Au sio? Basi utapatana bro.
Fresh.
Nikutakia kazi njema.
Ah, na wewe una siku njema.
Naweza kupata kejeli? Hakuna. Nipe
Ngapi?
nipe shilingi 10. Asante.
Nani? Mimi asubuhi mimi wajua mimi hapa ni mgeni hapa. Nimekuja jana lakini leo nikaelekezwa kinyozi fulani nikaenda ushaelewa, maana nywele zangu usielewa tena zilikuwa rafu kule, basi mimi huwa niko busy sana na vitu zangu ushaelewa. Lakini ile kinyozi nilipoenda pale sasa kule kunyolewa nyolewa mazee, kulikuja mtoto fulani yani sijui huyu mtoto ni wa huku, maanake ule mtoto sijui mswahilini ule simuelewi ujue mazee.
Ah, au sio? Ule mweupe mweupe
Kijitoto wakijua bro, wakipataje kile mazee.
pata kipisikale fulani. Ah, kiko very juu,
Mazee mimi nimemind ile kia Mungu tena ule mtoto mazee ameniua moyo wangu, yani moyo wangu kwake yani alai tena uwe ule tena, lakini wajua ni kitu sijui ni tambulisho sijui kuna jichizi fulani hivi jidude mazee, tunasema yeye tunasema ni
au sio? Ah, aminia bladi.
Nyinyi.
demu wake ushaelewa. Sasa sijui nitamuona wapi huyo demu manake ni kitu ambayo ni siku mbili siku tatu mimi narudi zangu. Sasa sijui kama itakuwaje.
Yule demu hawezi apotee potee kwenye
Sister. Samahani, uko sawa?
Yeah.
Samahani kwa kukupotezea muda wako. Samahani kwa kukupotezea muda wako. Na fahamika kuwa kuna mchana nimekuona, nilikuwa niko kinyozi fulani kile cha Bwangade pale pale ndani pale.
Oh, nilipopata ya.
Ni wewe si ndio?
Ya, ni mimi nilikuwa.
Oh, umesema waitwa nani pale?
Fantoni.
Fantoni.
Ya.
Fantoni, Fantoni yenyewe ni jina ambalo lapendeza. Sawa. Ningeomba nitumie kama dakika 2 kwako, kuna kitu fulani nataka kukuambia.
Ufanye haraka maana nilikuwa nimetumwa haraka sana.
Sawa. Wajua iko hivi basi. Kama nitakuwa nimekukosea, nimetanguliza msamaha, ningeomba unisamehe kwa lile ambalo nataka kukuambia sasa hivi.
Ongea tu, hakuna shida, nitakusikiliza.
Lakini samahani, samahani sana.
Bila samahani.
Enyewe kuna venye nataka kujitambulisha, nataka kutambulisha moyo wangu kwako, nikimaanisha kuwa hisia zangu zimekuwa kwako, nikimaanisha kuwa nakupenda.
Asante kwa upendo wako.
Na siti nimetumia maneno kukurubuni, hapana. Ni vitu ambavyo vimetoka kwenye hisia zangu. Kwa kweli wewe ni mzuri ambao unapendeza.
Asante.
Na chengine ni ile yani pengine hujanifahamu kivizuri kutambulisha upendo wangu. Sijui kama wataka kufahamu. Yenyewe yani ni vizuri sana ukitaka kufahamu.
Endelea na kusikiliza.
Yaani upendo wangu ni Yaani ningehitaji niwe mahusiano na wewe kama mpenzi wangu, sijui kama itawezekana.
Mahusiano azini hao, uweza kunielezea zaidi labda?
Unajua kuelezea zaidi naweza, maanake ni kitu ambacho nimependa sana kwako. Ukitangulia kusema yani uzuri wako ulinifurahisha sana moyo wangu.
Ah, labda tu nikwambie kitu ama chenye ambacho nimetangulia kusema kwamba nimetumwa haraka, kwa hiyo sidhani kama na huo muda wa kuongea na wewe zaidi.
Saa pengine muda hakuna, waweza nikia namba yako ya simu pengine
Sawa.
nitakutafuta. Asante sana.
Haya.